Kwa muktadha wa kidunia ni jambo la kawaida sana.
Ni mtaalamu wa kupima ardhi na data za kijiografia hapa nchini, anaitwa Tom Mkondya, akidadavua sintofahamu pindi inapotokea kuahirishwa ama kufutwa kwa safari za treni.
Sababu kuu ni nne.
Imeshuhudiwa hivi karibuni nchini Tanzania kumekuwa na adha ya usafiri wa treni kuahirishwa kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo mvua. Na je, nini kinafanyika pindi inapotokea changamoto ya kimazingira kukwamisha usafiri huo? Mkondya anatuelezea zaidi. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Kuhusu kughairishwa kwa safari za treni, umeona watu wengi wanalieleza, lakini kwa muktadha wa kidunia ni jambo la kawaida sana. Ni jambo la kawaida sana, linatokea maeneo mengi duniani na ziko sababu kadhaa ambazo zinapelekea kughairishwa kwa safari za treni. Na maarufu au sababu kuu ni nne. Sababu ya kwanza ni ya kimazingira. Hapa naposema mazingira mara nyingi nazungumzia upepo mkali, joto kali, mvua kubwa, mafuriko. Umeona hizi ni sababu za kimazingira ambazo zinaweza zikapelekea shughuli za treni zikasimama. Naposema mafuriko makali, radi inaweza ikapiga zile nyaya za umeme, moto ukawaka, kwa hiyo safari zinasimamishwa. Nakumbuka mwaka fulani nimewahi kuwa pale Dubai. Ghafla treni ilizima. Ghafla treni ilizima. Taharuki ikatokea pale. Inakuwaje? Kwenye mji wa Dubai, lakini baada ya muda fulani kwa sababu tu bana ilikuwa ni tatizo la mfumo. Kwa hiyo ilinifundisha kwamba okay, kumbe hata nchi zilizoendelea zinakumbwa na matatizo kama haya haya. Lakini pia nimewahi kuwa hii sitahitaji nchi, lakini ule ni uzembe. Tunasema ni matatizo ya kiuendeshaji. Naweza nikakiri. So ukisema uzembe inaweza kuwa labda neno na nini sana, lakini ni nchi kubwa duniani. Ilitokea dereva nadhani alipoteza mawasiliano na control tower, kituo cha mawasiliano. Ghafla treni ikaondoka kidogo, lakini haikuleta madhara makubwa, lakini ilikuwa ni tatizo la mawasiliano na spidi. Lakini pia tumewahi kushuhudia Ujerumani ilikumbwa na mafuriko makubwa mno, kubwa mno. Shughuli za uendeshaji wa treni zilisimama kwa muda na walipata hasara kubwa sana. Kwa hiyo ikanifundisha kwamba okay, kumbe haya matatizo ya asili, natural calamities, hayaepukiki kwa 100% duniani kote. Kwa hiyo mimi ni wasihi tu wa Tanzania wenzangu kwamba kuna vitu ni vya kawaida tunatakiwa tuvichukulie. Unajua kwenye uendeshaji wa train kuna principle moja maarufu sana tunasema usalama kwanza, safari baadaye. Safety first, movement second. Kwa hiyo ikitokea kuna shida yoyote safari itazuiliwa ili kujihakikishia usalama kabisa, ndo tuanze safari zingine au ratiba za kusafiri. Tofauti na gari, gari ikichemsha tu unaweza kuweka maji mkaendelea na safari. Lakini inapokuja kwenye swala la treni, kwa sababu ya standard za kidunia, usalama unapewa kipaumbele zaidi. Kwa hiyo Watanzania nadhani tuendelee kujielimisha zaidi.